Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha Maswali Mezani kinachokuwa hewani kila Ijumaa saa 1 kamili asubuhi katika TV ya Banuu Siraj Madrasa. Mtakuwa na mimi mwendeshaji wa kipindi, kwa majina naitwa Salha binti Ali binti Kisuguru. Nitakuwa na wageni wangu ambao nitaomba jitambulishe.
Kwa majina naitwa Shomari Haruna Shomari, nasoma madrasa inayoitwa Intisam iliyopo Mbagala, Kiburugwa, Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Ummu Salama Juma Zuberi, nasoma chuo kinachoitwa Almadrasatul I'tisam iliyopo Mbagala Kiburugwa, Dar es Salaam.
Baada ya utambulisho wa majina yao, ningependa moja kwa moja tuende katika kipindi chetu cha Maswali Mezani. Swali la kwanza nitakuwa nikimuuliza ndugu yangu Shomari. Kaka Shomari Haruna, naomba utujuze eda ni nini na imegawanyika katika mafungu mangapi?
Al-iddatu shar'an, eda kisheria ndani ya Uislamu, muddatu tatarabasu fiha almar'at, ni muda ambao hungojea ndani ya muda huo mwanamke na kutokolewa ndani ya muda huo wa hiyo eda. Limaarifatu baraati rahamiha min alwalad, lengo ni nini? Lengo ni kufahamu usafi wa mfuko wake wa uzazi kutokana na mtoto. Je, huyo mtu aliyemwacha au aliyekufa hajamwachia mimba? Au litafajuha ala zauji, au eda ni kukaa kwa ajili ya kufedheheka kutokana na kutengana na mume. Sasa kama hana huzuni, maana wengi wa zama hizi wana furaha ya kuachika. Au litaabudu, ajue eda ni ibada aliyoiweka Allah na akaiwekea utaratibu maalum kabisa. Sasa usipoikaa eda ni sawasawa na umeikimbia ibada ambayo haitakubalika ndoa nyingine kwako kama hukuikaa ibada hii. Al-iddatu qismani, na eda imegawanyika katika mafungu mawili, iddatu firaq alhayati wa iddatu firaq alwafati. Fungu la kwanza ni eda ya kuachana kwa uhai na fungu la pili ni eda kutengana kwa mume kufa. Falula la tajibu illa ala almadkhuli biha wa hiya lilhamli wadhu alhamli. Na ile eda ya kwanza ya kuachana kwa uhai ni si lazima mtu kukaa mpaka kwa mwanamke aliyeingiliwa tu. Na hiyo hiyo eda ya kuachana kwa uhai kwa mwanamke mwenye mimba ni kuzaa mimba yake. Yaani ukimwacha mkeo saa 1 asubuhi na wakati ana mimba na saa 2 akazaa, basi eda yake itakuwa imeisha na atakuwa huru kuolewa na mtu yoyote anayeruhusiwa kisheria kumuoa. Na kwa yule mwanamke aliyekuwa huru, yaani si mtumwa kama nyinyi, na tena akawa anatoka na haidh, yaani atatoka na hiyo haidh kwa mara ya kwanza atoharike, kisha kwa mara ya pili na kisha kwa mara ya tatu. Na kwa yule mwanamke asiyetoka haidh basi ni miezi 3, na yeye itakuwa miezi 3 tofauti. Na kwa yule mwanamke anayeingia haidh na hali ya kuwa ni mtumwa, basi ataingia tohara 2. Na kwa yule mwanamke asiyetoka haidh na hali ya kuwa ni mtumwa, basi atakaa eda kwa mwezi mmoja na nusu. Wathaniatu, na ile eda ya pili ya kutengana kwa mume kufa ni lazima taa kwa yule ambaye hajaingiliwa, na kwa mwenye mimba ni kuzaa mimba yake ni miezi 4 na siku 10 kwa yule ambaye hana mimba na ni si mtumwa, na atakaa nusu ya muda huo wa miezi 4 na siku 10 kwa mwanamke ambaye hana mimba na ni mtumwa, na mwenye mimba ni kuzaa mimba yake. Wabillahi tawfiq.
Nashukuru kaka Shomari, jibu ulilolitoa nimeelewa vizuri. Hata ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu na hakika wamekuelewa vizuri. Baada ya kaka Shomari Haruna kutujuza eda ni nini na imegawanyika katika mafungu mangapi, naomba utuelezee dada Ummu Salama Juma Zuberi Msati, hizi eda mtu atakaaje na ni yapi yaliyokuwa lazima kwake na yaliyokuwa haramu kwa mwenye kukaa eda?
Shukran dada Salha kwa swali lako zuri ulioniuliza kwa siku ya leo. Napenda kutofautisha kati ya eda ya kisheria na zile za wale wanaojitungia vitu kwa matakwa yao.
Naombeni mniazime masikio yenu kwa muda, hasa hasa mama zangu na dada zangu. Kwanza ijulikane neno al-iddat ni neno la Kiarabu lililotoka katika tamko adada, yaani idadi au hesabu. Na kisheria sasa ndio muda atakaokaa mwanamke, ili kujua yale tuliojuzwa hapo nyuma na kaka Shomari Haruna. Na hivi ndivyo mwanamke anavyotakiwa kukaa eda. Yahillu lilmu'tadda ataradudu fi baitiha kaifa shaa, anaruhusiwa mwenye kukaa eda kuzunguka katika nyumba yake namna anavyotaka, yaani pale alipokalia eda, na kuwatembelea watu wa nyumba hiyo wote kama kapanga au anakaa kwake, na kuzungumza na kila yule ambaye alikuwa anazungumza naye kabla ya kukaa eda kwa maneno ya halali yasiyo na vishawishi ndani yake vya ndoa au kuingia katika zinaa. Na pia anaruhusiwa kutoka wakati wa mchana akiwa na udhuru aliokuwa nao kwa ajili ya kujinunulia mahitaji yake, pia kuuza biashara kama ni mfanya biashara. Na vile vile anaruhusiwa kutoka nyumbani kwake usiku kwenda kwa jirani yake kwa ushahidi usemao idha kanat tastauhishu bilwahda, akiwa anaogopa kukaa peke yake, lakini kwa sharti la kurudi hapo nyumbani na kulala hapo nyumbani. Na mtu ajue hizi hakika hizi eda ziko mbili, kuna ile ya kuachwa kwa uhai na ile ya kufa. Sasa hii ya kufa inasema hili ni haramu, usilifanye, kama kujipamba kwa dhahabu na fedha katika vipambo na vingine vingi, kujipaka perfume, kujipaka hina na kujipaka mafuta nywele, kujipaka wanja, kupaka usoni ile rangi nyekundu au ya manjano. Na ni haramu kuvaa nguo bora zaidi kwa mwenye kukaa eda. Anatakiwa kuvaa nguo nyeupe kisha nyeusi kisha ya manjano, zote hizi zisiwe na mng'ao sana, kisha ya kijani. Na haya mambo ukiyataka nenda katika Majmuul Fatawi ya Ibn Taymiyyah. Nimemaliza dada Salha.
Nashukuru dada Umu Salama, jibu ulilolitoa nimelielewa vizuri. Hata ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu, na hakika wamekuelewa vizuri. Wageni wangu mmenitosheleza kwa majibu yenu, sina la ziada hapa. Hata ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu, na hakika wamewaelewa vizuri. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri nyinyi na wazazi wenu pamoja na walimu wenu, hususan Sheikh Yahya bin Siraj bin Ahmad Sagani.
Amin. Amin. Amin.
Ndugu wafuatiliaji wa YouTube chaneli yetu ya Banuu Siraj Madrasa, nashukuru sana. Tutaonana katika kipindi kijacho. Usisahau kucomment, kushare, kulike na kusubscribe.